Mtazamaji wa Hope Media SNC, bila shaka unaendelea kubarikiwa na semina hizi maalum za malezi na familia zinazofanyika katika ukumbi wa hoteli ya New Mwanza iliyopo hapa jijini Mwanza. Ama kwa hakika Bibi Winfrida Mitekaro, naamini kabisa kwamba amekuwa ni baraka kwako kwa kile ambacho anakifanya. Na hata hivyo, siku ya leo ni siku ya tano ya mikutano hii ambayo imekuwa ni baraka tele kwako. Naamini kabisa unaendelea kutufuatilia. Hata hivyo, mimi ni sinene mengi, nikupeleke sasa ukaweze kumsikia hivi leo Daktari Winfrida Mitekaro kutoka pale ECD ama ngazi ya division katika kanisa la Waadventista wa Sabato Afrika Mashariki na Kati, makao makuu yakiwa pale jijini Nairobi. Ametuandalia nini siku ya leo? Karibu ukaweze kubarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Ukisimama hapa unaweza kuona jinsi mnavyopendeza. Mmependeza sana. Tunawashukuru sana waimbaji kwa wimbo mzuri na nyimbo nzuri. Mmeinua roho zetu kwa Mungu. Tunawashukuru wageni tena kufika na kuabudu pamoja nasi na kupata semina hizi. Kila siku nazungumza kwamba hauwezi kuwa na uhakika kwamba ukipika na kualika wazima watu waje. Kwa hiyo kuja kwenu ni kutuheshimu na tunawashukuru sana.
Mje alafu mje tena. Nimeshukuru sana kwa ombi lililotolewa, na naomba tu mniruhusu nitafute uso wa Mungu pia kidogo. Tuombe. Mungu mtakatifu, wakati huu tunakuhitaji tena. Tunajua kabisa pasipo wewe hatuwezi kufanya lolote. Na ndivyo ninavyojisikia pia kwamba pasipo wewe siwezi kufanya kitu. Naomba Bwana usimame pamoja nami, lakini hawa watu ambao umewaleta, watoto wako hawa, Bwana fanya kitu katika mioyo yao kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ponya familia zao, tumeomba kwa jina la Yesu, amen. Somo la leo ni juu ya kutatua migogoro. Kumbuka tunazungumzia juu ya familia. Kutatua migogoro ndani ya familia, ndani ya ndoa. Kabla sijaendelea, napenda tu tukubaliane kwamba migogoro katika ndoa ni lazima. Yaani haiepukiki. Kwa nini? Kwa sababu hawa ni wanadamu wawili wenye akili timamu. Alafu hawakukutana wakiwa watoto. Unajua hata kama tunagombana na ndugu tuliozaliwa nao miaka yote, iweje mtu mnamkuta amekomaa vizuri na akili zake? Lazima kutofautiana kuwepo. Lakini sio kila mgogoro ni mbaya. Maana katika migogoro kuna kujengana na kusaidiana. Na ukiona mtu anasema kwamba mimi nyumba yangu hakuna migogoro, muangalie mara mbili mara tatu. Huyo yapo mawili. Huwa ninazungumza, nafikiri nishazungumza mahali pengine pia. La kwanza, inawezekana ni mwongo, mwongo kabisa. Huyu anasema hakuna migogoro na yuko katika sayari hii na ana akili timamu na mwenzi wake ana akili timamu, hawatofautiani. Huyu ni mwongo. La kwanza. Lakini la pili, inawezekana kati yao mmoja hazimtoshi. Mnanielewa vizuri? Huyu ambaye hazimtoshi yeye ni bendera fuata upepo. Akiambiwa kaa chini anakaa, akiambiwa njoo anakuja, akiambiwa nenda haulizi kwa nini naenda na naenda wapi. Kukiwa na zezeta kwa kweli inawezekana, kwa sababu yule mwingine ni mamlaka yake mwenyewe peke yake. Lakini kwa watu wawili wenye akili timamu, migogoro inakuja. Na wataalamu wa ndoa wanasema hivi, ndoa yenye furaha haimaanishi kwamba ni migogoro zero, isipokuwa ni uwezo wao wa kutatua migogoro na kurudi katika hali ya furaha na amani. Ndio kinachofanya ndoa yenye furaha. Nilimsikia juzi mzee Buse, nafikiri hayupo, yuko hapa leo? Hayupo. Alisema kwamba yeye ana miaka 50 katika ndoa. Nilikuja nimepanga swali kabisa la kumuuliza kwamba wewe ulifanyaje? Nitaka nimuulize. Lakini hata mzee ni nani una miaka 25, umejitahidi kwa kweli. Umejitahidi. Wewe umefanyaje? Mpatieni mic, anataka kutuambia yeye amefanyaje. Umefanyaje mpaka hapo?
Asante kwa swali ambalo ni la kutoa experience ya
Kwa kifupi tu maneno mawili matatu tu basi.
kutatua migogoro. Cha kwanza kabisa ni kuwa kumjua mwenzio yukoje.
Aha.
Ukishamjua inakusaidia anapokuwa amekuja juu ujue namna ku calm down ili kelele siwepo.
Ndio.
Na cha pili, kwanza kabisa kabla yote ni kumweka Mungu mbele. Kumweka Mungu mbele, mengine yote yanawezekana.
Ndio.
Na lakini uwe mtu wa kusamehe na uwe mtu wa kumkadiria mwenzio anapokuwa mmetofautiana. Na pia utoe jibu sahihi kwa yale ambayo mmetofautiana. Lakini pia kuna mambo mengine hupaswi kujibu papo hapo.
Asante sana. Aha.
Inabidi utulie mpaka hasira za mwenzio zishuke ndio uweze kutoa jibu sasa. Lakini mkijibishana pale papo kwa papo, wakati mwingine huwa inachochea kukuza migogoro baada ya kutatua migogoro ndani ya ndoa.
Asante sana. Mnachukua notes jamani? Hiyo ni notes ya kutosha. Huo ni uzoefu mzee. Mzee Mapigano, mbona unapasi mpira? Haya basi, sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kanuni zinatofautiana pamoja na aliyozungumza ndugu yangu pale.
Ndio. Sema mengine, maana kama mmekubaliana ni sawa, sema mengine wewe.
Mimi naongeza moja kwamba nina maisha yangu, yeye ana maisha yake.
Ndio. Ehe. Oh. Mbona maiki yake jamani haisikiki? Aha. Kwa mfano?
Maana ukarudi nyumbani ukasalimia, menuna,
Ehe.
ukupembeleza, menuna, basi naendelea maisha yangu mpaka naendelea na maisha yangu kwanza.
Ehe.
Akirudi basi tutaenda pamoja tena, tunasafiri. Kwa sababu umetafuta sababu, hataki kusema, amenyamaza.
Yeah.
Basi kwa hiyo mimi hiyo ni jambo jingine ambalo huwa natumia.
Asante sana. Unaendelea na maisha yako. Miaka mingapi mzee kwenye ndoa?
31.
Sawa kabisa. Umefanya vizuri kabisa. Asante sana. Mchukue notes hizo.
Mimi ndoa yangu imeshiba. Ya, wote mnanigeukia. Jina la Bwana litukuzwe sana.
Amina.
Kwanza nilimpata mwenzangu kula alikokuwa na mimi nilikokuwa huku. Tulikuwa tufahamiani vizuri, tulipendana.
Ndio.
Cha kwanza kilichotufikisha hapa tulipo, unaangalia haja ya mwenzio, tabia yake na wewe ya kwako, mnaziweka pamoja. Kwanza ndani ya nyumba hakuna kununa. Akija na shida, shida yake inakuwa shida yako, shida yangu inakuwa ya kwake. Mnakaa mnaiseto, alafu maisha yanaendelea.
Ndio.
Na mpaka sasa hivi tumefaulu hilo. Hata rafiki yangu ameshuhudia, tulikuwa tunashare gari, ameomba gari tu, nikamwambia njoo uchukue haraka, mimi nitajua nitakavyokuja nyumbani. Kwa hiyo nitakapofika wala hana haja ya kununa wala cha nini, kwa sababu anaelewa nimeanzia wapi na ninaishia wapi. Kwa hiyo maisha yangu ndivyo yalivyo, kumuelewa mwenzio, shida zake ziwe za kwako na za kwako ziwe za kwake.
Aha. Amina. Miaka mingapi mzee Mapigano?
Ninakwenda kwa miaka 38 sasa.
Umeshiba.
Sana tu. Nina wajukuu na
Ubarikiwe. Mzee Mapigano umenizidi miaka 4 tu, huwezi kuamini.
miaka mimi nimekuzidi.
Miaka 4.
Lakini mbona unajua zaidi ya mimi? Wewe
Hapana, hapana, hapana. Hapana, nimesikia vizuri.
basi tubarikiwe na Bwana.
Amina, amina.
Tuko kwenye gurudumu moja.
Amina, asante.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi na miaka 28 kwenye ndoa.
Na umejitahidi kabisa. Sana.
Sasa ulipozungumza migogoro ilikuwa najaribu kufikiria migogoro ni nini haswa, kwa sababu mimi sioni kama nishawahi kuingia kwenye mgogoro, labda vitu vya hapa na pale, lakini haviwezi kufanya mwenzangu akanuna au mimi nikanuna dakika 5 6, hapana. Ndio maana nilikuwa najaribu kufikiria mgogoro hasa ni upi ambao tunazungumza kama mgogoro.
Ehe.
Lakini nafikiri cha kwanza ni kuaminiana.
Ndio.
Mnapokuwa mmeaminiana, mnaishi maisha mazuri na maisha ya raha. Na nitoe kitu kimoja, aliwahi kwenda benki kuchukua fedha kwa ajili ya kulipia watoto karo.
Ndio.
Yule meneja akanipigia simu akasema, bwana, kuna muamala unataka kufanyika milioni kama 5 hivi. Je, unautambua? Nikamwambia ndio. Akaniambia, itabidi siku ukitoka likizo uje tuonane bwana, utupe uzoefu, kwa sababu hivi vitu vimeshashindikana, haviwezekaniki. Nikamwambia kwa nini?
Nikamwambia sasa kama anaiba si anawaibia watoto wake? Akasema hapana, ilikuwaje?
Ndio.
Nikamwambia kuna wakati nilikuwa nje ya nchi, akaenda kuchukua hela kwa kutumia kadi yangu. Mwanzoni tu tumeanzaanza hapo maisha. Lakini kadi ikamezwa. Niliporudi tukafanya haraka sana kwa kwenye joint account. Kwangu anaingia na kwake naingia. Haina shida. Lakini siku nyingine pia ikatokea mtu tulikuwa tunafanya naye shughuli ya kuuziana kitu. Kwa hiyo nikamwambia sawa, mtaenda na huyu. Alipokwenda kutoa shilingi milioni 10 kwenye account, yule bwana alirudi tena kwangu kuniuliza,
Huyo ni mwingine.
huyo ni mtu mwingine, akaniambia hivi hii kitu wewe unafanyaje? Mwanamke anatoa hizi hela kwenye account. Nikamwambia si ni ya kwetu wote? Akasema a, sio kitu cha kawaida hiki. Tulikuwa tunanunua kieneo chake. Sasa swala mkishaaminiana na mkajenga kitu kwamba hivi vitu ni vya kwetu wote, hata kama kuna itilafu, mimi wasiiti migogoro ile, yani ni vitu ambavyo hapa na hapa basi mnarekebishana, maisha yanakwenda, hakuna kununiana, hakuna kufanya nini.
Ndio. Ndio.
Sasa ni mambo ambayo tunapaswa nafikiri kujifunza, tunajenga familia zetu ambazo ni zenye furaha. Na mpaka sasa tuko pamoja na maisha yanaendelea vizuri.
Asante sana sana. Kuaminiana.
Yes.
Kuaminiana ndio neno kubwa alilolipigia mstari. Mmelisikia?
Mimi kwa kweli namshukuru Mungu. Nilichojifunza mwanzoni, unaanzaje? Mungu ana balance equation. Anajua mimi ni mpole au ni mkali, anipe mke wa aina gani. Je, nimeeleweka?
Unaanzaje kwa kutafuta sasa?
Kutafuta kuanzia mwanzo. Piga magoti, Bwana akupe mwanamke wa kufanana naye.
Ndio. Asante sana. Wale waliokuwepo siku ya pili, tuliongea juu ya familia ya Bernard na familia ya nani? Ya Alice. Wangapi walikuwepo siku ya kwanza kabisa wanakumbuka? Siku ya pili. Mnakumbuka kwamba Bernard na Alice walikuwa na gari moja. Wanalitegemea wote wawili. Na tukagundua kwamba Bernard alikuwa anafanya kazi. Tena tulimpatia kazi tukasema ni mtendaji. Si mnakumbuka? Tukasema yeye ni mtendaji sijui wapi. Na huko anaporudi anarudi mapema ili kwamba Alice aweze kwenda kufanya shopping. Na tukagundua kwamba shopping ya Alice sio ile ya kununua nyanya moja, nyanya mbili. Yeye anakwenda, ananunua, anakaa mwezi akiwa ameshafanya manunuzi. Sasa siku vitu vilikuwa vimeisha nyumbani na Alice alihitaji gari ili aende akanunue. Nazungumza hivi kwa ajili ya wale ambao hamkuwepo. Kwa hiyo siku ya Jumatatu Bernard anakuja amechelewa. Alice hakwenda kununua. Jumanne Bernard anakuja amechelewa. Alice hakwenda shopping. Jumatano Bernard akaja amechelewa. Alice hakwenda shopping. Kwa hiyo Alice alikuwa amechemka. Alipoingia tu siku hiyo ya Alhamisi amekuja, Alice amewaka moto. Amesema, yani wewe unajua ni gari lako peke yako, au kwa vile mimi ni mama wa nyumbani, au kama unavyojua. Yuko hapa. Hivyo ndivyo tulijifunza siku hiyo juu ya Alice na Bernard. Sasa tutajifunza hatua 6 wanaweza kuchukua ili kutatua mzozo huo. Na katika hizi hatua kuna mengine nitakuwa nikikumbushia kidogo tuliyoyasema wakati ule. Jambo la kwanza, mgogoro unapokuja, unajua mengi ambayo mmeyazungumza hapa ni kinga, ni kuiepusha migogoro isitokee tokee sana. Kwa hiyo nikimuelewa mwenzangu, nikimwamini au hiyo yote ni kujaribu kufanya kinga. Lakini kuna wakati mgogoro umetokea kama kwa Alice na mume wake Bernard, watashughulikiaje tatizo lao? Jambo la kwanza kati ya yale mambo 6, la kwanza, shughulikia tatizo haraka iwezekanavyo. Usinune.
Masaa, unajua kuna watu wananuna wiki, wananuna mwezi, wananuna hadi mwaka. Amenuna. Na unapokaa hivyo pasipo kushughulikia tatizo, utambue kabisa kwamba inakula kwako. Mtu mmoja alisema hivi, eti kukaa na kinyongo katika moyo, hali ya kutosamehe katika moyo wako ni sawasawa na kuchukua sumu ukaiweka mdomoni ukisubiri kumtemea yule aliyekuuzi. Hebu niambie, hiyo sumu itamuumiza nani? Si mwenye nayo mdomoni? Tunajua kabisa kwamba katika hali ya kutunza hasira mambo mengi yanatokea kiakili, kimwili, ya kuwepo magonjwa ya tumbo, kuwepo misongo, masonona, yote hayo yanakuja yanamuathiri yule, kwa sababu wakati mwingine unanuna na mwenzako hata hajui tatizo liko wapi, ajui, yeye anaendelea na maisha. Kwa hiyo tushughulikia tatizo haraka, kwa sababu kila unapoacha tatizo linakuwa. Wanandoa wengine wanapuuza mzozo wakitumaini kuwa utaisha, lakini kawaida mzozo hauishi bila kuzungumzwa. Si rahisi. Hata kama mtu akiamua yaishe tu, lakini ametunza, maana halikuzungumzwa. Kwa hiyo watu wanasema hivi kwamba migogoro ni kama mchwa. Kadiri ukiona mchwa kidogo ameanza, usifikiri ataishia hapo, unaendelea kuzidisha. Biblia katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 fungu la 26 nasema, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Mungu anapomwelekeza mtumishi wake kusema haya, anajua madhara ya uchungu unapotunzwa. Sisi hatukuumbwa kutunza uchungu. Ukitunzwa ndani unaleta madhara ndani yetu, lakini unaleta madhara katika mahusiano, kwa sababu unaacha nafasi nyingi zilizoachwa wazi, na kila mmoja anajaribu kujaza zile nafasi, na katika kujaza anajaza isivyo, na hiyo inakuza migogoro zaidi. Kwa hiyo katika kile kisa cha Alice na Bernard, Alice hakupaswa kukaa kimya muda wote huo. Jumatatu ile ile alipaswa amuulize Bernard, kulikoni? Huenda tatizo halikuwa la kwake, angeelewa. Kwa hiyo shughulikia tatizo haraka iwezekanavyo. Na hata Bernard kwa upande wake, kwa sababu amechelewa na alijua mke wake anategemea gari, alipaswa afike, asichukulie tu kwamba mke wake atajua, amwambie ABC ilitokea, ndio maana nimechelewa. Kwa hiyo la pili kati ya yale ni hili hapa kwamba tambua kuwa kuna upande wa pili wa shilingi. Hilo ni muhimu sana. Ukitambua kwamba kuna upande wa pili wa shilingi, unajiwekea kichwani kwamba pengine hili sio kweli ninaloliwazia, au kuna sababu. Unaweka upande wa pili wa shilingi, na ndio hiyo utakao kupeleka kuuliza, na itakusaidia kuuliza katika utulivu, kuuliza bila hasira. Kuuliza bila hasira. Niwaambie tu ka ushuhuda kangu kadogo. Nimewaambia na sisi tumekaa huu mwaka wa 34. Na wakati tulipooana tulijua kabisa kwamba migogoro ni lazima. Tulijua. Lakini kuna kitu kimoja tulisema kwamba tukishike na kitusaidie. Tukasema kwamba hata kama tumeudhiana kiasi gani, hata kama nimekasirika kiasi gani, basi usipaze sauti. Unajua ukikasirika unapaza sauti. Si ndivyo ilivyo? Watu wanakuwa karibu, nasema jamani, anamwambia nani? Maana watu wako ndani ya nyumba ni hawa wawili, lakini sauti mpaka kwa majirani wanasikia. Kwa nini? Kumbe wataalamu wa mahusiano wanasema hivi kwamba kuudhiana kuna create au kunatengeneza umbali. Kwa hiyo yule mtu kadiri, kwa sababu hayuko karibu kihisia, unahisi kama yuko maili moja. Kwa hiyo unapaza sauti mpaka majirani wanakuja wanauliza kulikoni.
Hiyo kuongea kwa sauti ya kawaida na kutotukana na kutochafua mwenzako kunaendelea kutengeneza hadhi. Maana unamwambia mtu labda ni mbwa. Ukimwambia mtu ni mbwa na huyo mtu ndio utalala naye kitandani, utalala na mbwa kweli? Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo lazima huyo mtu unamhitaji kesho, unamhitaji kesho kutwa, unamhitaji baadaye. Bora useme maneno mazuri, maana utamhitaji. Maana ukishasema mabaya huwezi kuyarudisha. Na kwa hiyo ukizungumza kwa sauti toni ya kawaida, basi kwanza unasaidia watoto kuona maelewano, kuona umoja. Hufaidishi watu wa nje kwa vitu vya watu wawili. Maana baadaye tena mkipatana watu wanashangaa, hivi wale waliokuwa na raruana juzi wanacheka tena. Kwa hiyo unapojua kwamba kuna upande wa pili, unakwenda taratibu. Na katika pande hizi kuna upande wako ambao wewe unaujua vizuri, lakini kuna upande wa mwenzako ambao huujui vizuri, huu unapaswa kuujua. Lakini pia kuna upande sahihi. Unaweza kukuta upande wako si sahihi, upande wa mwenzi wako si sahihi, inabidi mpate mahali sahihi pa kuendelea. Kwa hiyo ukijua kwamba kuna upande wa pili, ni rahisi kusaidia kuwa na subira, kuwa na ustahimilivu katika migogoro inapokuja. Inakusaidia kuwa na utulivu. Na ukishajua kwamba kuna upande wa pili, hatua utakayoifanya ni ya tatu, ni kwamba utawasiliana ili ujue huo upande wa pili. Na tulipokuwa tukizungumza siku ile ya pili, tulizungumza kanuni za kujua, za kuwasiliana katika kutatua migogoro, mawasiliano yanayofanyika wakati tunapotatua migogoro. Tukasema hivi kwamba jambo la kwanza, unaongea kwa hekima. Na unaongeaje kwa hekima? Tulisema hivi, unasema hisia zako kwa uwazi. Sema hisia zako kwa uwazi. Kwa mfano, Alice alipaswa kusema kwamba ni kwa kweli nimejisikia vibaya, nimekasirika. Wewe unajua kwa sababu na samahani, sijatumia neno wewe kwa sababu ni yeye. Na tulijifunza kwamba asitumie neno wewe. Aseme kwamba kwa kweli nimejisikia vibaya, sijafurahishwa kwa sababu nilitarajia kwenda sokoni na chakula hapa nyumbani hatuna. Maana katika kujifunza siku ile Alice alisema leo hatakula mtu hapa. Ndivyo alisema. Lakini baadaye ya kusema leo hatakula mtu hapa, angesema hivi, leo hatuna chakula kwa sababu nimekosa usafiri na nilisubiri sikupata gari. Kwa hiyo angeongea hisia zake. Na tulijifunza kwamba kusema hisia si dhambi. Tulijifunza kwamba hata Yesu aliwaambia wanafunzi wake bila haya na bila kujisikia vibaya, akasema ninaona moyo wangu, roho yangu ina huzuni sana kiasi cha kufa. Aliwaambia wanafunzi wake. Na la pili, sema unachohitaji. Alipaswa kueleza alichohitaji. Hitaji lake ilikuwa kwamba mume wake arudi mapema ili apate gari. Unasema unachohitaji vizuri. Sio lazima upaze sauti na ukasirike. Unajua hakuna wanaokasirika, hakuna anayekasirika peke yake. Usipopaza sauti, nani anapaza sauti peke yake? Hataki kukua kichaa. Vichaa wanakuaga wawili ndani ya nyumba. Hata mtu akija pa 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 pa, akaona mtu ametulia, anasema hivi kweli niko sawa, anatulia na yeye. Kwa hiyo sema unachohitaji kwa utulivu vizuri, na kisha tumia kauli ya mimi kama vile nilivyozungumza, na mwenzi wako akusikilize. Kwa hiyo hiyo ndio kuongea kwa hekima, ndio mawasiliano wakati wa kutatua migogoro. Lakini jingine tulilolisema juzi, tulisema usikilize kwa bidii. Unaposikiliza kwa bidii lazima upate ujumbe kamili, na tulijifunza kwamba ujumbe kamili ni 100%. Lakini tukagundua kwamba wengi wanasikiliza maneno tu.
Maneno ni asilimia tu 7, kama mnakumbuka tulivyosema. Yaani kati ya 100 asilimia 7 ni maneno. Na ndiyo maana kutatua mgogoro kwa simu si rahisi. Maana humuoni mtu wakati mwingine. Lakini tukagundua kwamba pia asilimia 38 ni ile toni ya sauti. Unaweza ukasema ujumbe ule ule lakini kwa sauti nzuri. Kwa mfano, mtu labda mume amechelewa na amefika nyumbani amechelewa, na mlimsubiri, mmekaa mpaka saa 4, saa 5, huyu mtu hajafika. Ukimwambia kwamba kulikoni tulikuwa na wasiwasi, si huyu mtu anajua kwamba ni upendo. Lakini ukimwambia kwamba uko huko umetufanya sisi ni kuwa walinzi humu ndani, mtu anajisikia kulikoni. Na nilishawahi kusikia kwamba kuna mtu aliambiwa rudi ulikotoka na akarudi kweli. Aliporudi anafungua anataka yani unasemaje kwamba ukumaanisha na umesema rudi? Umeona? Kwa hiyo tuone, uisikilize upate ile asilimia 38, na asilimia nyingine inayobaki kati ya 100 ni lugha ya mwili. Ni hiyo ni zaidi ya 50, 55. Lugha ya mwili. Mtu anapozungumza, mtu akiwa anazungumza anagonga meza, mtu anazungumza na kusonda kidoro, unajua kwamba hapa yuko kwenye mapambano, unajua kabisa hakuna amani hapa. Kwa hiyo lugha ya mwili inachukua asilimia kubwa sana. Kwa hiyo pata asilimia 100. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza fungu la 19 anasema tusiwe wepesi, tuwe wa kuzungumza, tuwe wepesi wa kusikia. Ndivyo anavyosema. Ukifanya hivyo utaelewa hisia za mwenzako, utaelewa mtazamo wake, utaelewa upande wake, na utavaa viatu vyake. Huenda ungesema, kumbe hapa nilipaswa kumuombea mwenzangu. Nilipaswa kumuombea. Na sehemu ya tatu ya mawasiliano wakati wa migogoro ni kubadilishana kwa faida ya wote. Mnabadilishana mawazo, mnajadili, mnaona kwamba hapa tunaendaje. Sasa kwa hiyo tulikuwa tukizungumza kama natumai sijawaacha. Tulizungumza namna ya kwanza, ya pili, sasa tuko namna ya tatu ya kutatua migogoro ambayo ni kuondoa ubinafsi, kuweka mahitaji ya mwenzi wako ukayapatia kipaumbele kuliko malengo yale ya kwako. Na katika hili nataka tu kukazia kwamba ukitambua kwamba mwenzi wako anahitaji kuokolewa, utaenda maili zaidi. Utajitahidi kufanya jambo kwa sababu kuna uwezekano wa kumpoteza, sio kumpoteza tu yeye, anapoteza uzima. Warumi sura ya 15 fungu la kwanza na la pili anasema, basi imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wao wasio na nguvu, wala haitupasi kujipendeza sisi wenyewe. Kila mtu miongoni mwetu na umpendeze jirani yake. Kwa hiyo ili fungu linazungumza kuwa kwamba ili kutatua migogoro lazima tushinde ubinafsi. Usiangalie kwamba huku ndani mimi ni nani, mimi napaswa kuwa na nafasi ipi. Kwa sababu jana tulijifunza kwamba mzizi wa kila mgogoro ndani ya ndoa ni ule kusema kwamba nafsi yangu kwanza, ndio mzizi wa kila mgogoro. Lakini ukitaka kusuluhisha migogoro useme mwenzi kwanza, mwenzi kwanza. Tukajifunza jana tulijifunza pia, tukaona kabisa kwamba tuna mahali pa kujifunza kushinda ubinafsi, na tuna kielelezo, na kielelezo chetu hiki ni Kristo ambaye Kwa ajili ya watu ambao hata walikuwa hawafai, hawastahili hata hatuna ile haki ya kupata upendo huo. Katika Warumi sura ya 15 fungu la 3 tulisoma hata jana kwamba Kristo hakujipendeza mwenyewe, alitujali yeye sisi. Tukaona kwamba akiwa msalabani sio kwamba alifurahia, lakini sisi tulihitaji ule msalaba, tuliuhitaji, tulihitaji afe, maana wokovu ulitegemea kifo chake. Kwa hiyo alitupenda, alitupenda sana, akashinda ubinafsi. Na kwa hiyo katika upendo wake usio na ubinafsi akaenda msalabani, na huyo Kristo ni mfano wetu. Kwa hiyo tunataka kujifunza shinda ubinafsi ni jambo la tatu la kutatua migogoro. Jambo lingine, tengeneza mpango maalum wa utendaji wa kushinda na kushinda. Kushinda na kushinda. Tengeneza mpango maalum. Pale sasa ni katika mjadala, maana mmesha kuja mahali ambapo umeshinda ubinafsi. Katika mgogoro, lengo sio kwamba mimi nishinde tu. Lengo ni mshinde wote, kwa sababu mkishinda wote mtafurahi. Lakini akishinda mmoja, lazima kuna atakayekuwa na misuri na atakayekuwa mnyonge. Na ili hapalipasi kwenye ndoa, unafanyaje ili muweze kushinda wote? Jambo la kwanza, orodhesheni mapendekezo ya ufumbuzi wa matatizo. Kuna watu ni wavumilivu sana katika vikao vya kazini, vikao vya maofisini, lakini vikao vya familia hawana nafasi. Wanasema zungumza haraka basi mimi naenda. Mlishawahi kusikia habari ya namna hiyo? Sema una shida gani? Ameshasimama mlangoni. Sasa mtakusuluhisha kweli? Mkae kwa wakati unaofaa. Lakini pia katika hili, wakati wa kukaa, kuna wakati unafaa. Wewe unajua kwamba mme wako ni mkereketwa sana wa kuwatch mpira na yani unajua kuna wale ambao anaweza kaifia Yanga au akaifia Simba. Amekaa hapo, alafu unasema mjadili mgogoro. Unafikiri mtasikilizana? Hamwezi. Kwa hiyo tafuta muda unaofaa ambao unasema kwamba huu muda ni mzuri tukazungumza. Na unapozungumza, omba Mungu akusaidie usiwe katika ile hali ya hasira ukashindwa kujieleza vizuri. Unapokuwa umeshinda hasira katika mazungumzo, ni ushindi kwanza, ni hatua kubwa. Lakini pia katika kutengeneza mpango maalum wa kushinda na kushinda, linalofuata mtachagua ufumbuzi ambao ni mzuri kwenu nyote. Na katika ufumbuzi huu kuna kushinda ubinafsi. Wakati mwingine ule ufumbuzi haukufurahishi sana, au unakusababisha ujikane nafsi katika ufumbuzi huo. Labda ufumbuzi huo unakuambia uachane na marafiki ambao huenda walikuwa ni kikwazo. Kwa hiyo kushinda ubinafsi ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo baada ya hapo, mimi nakidhi mahitaji yako na wewe unakidhi mahitaji yangu, tunakuwa ni win-win. Kwa hiyo katika kutatua migogoro usijipange kwamba ngoja nitamfix, ngoja atanielewa vizuri. Muelewane. Na migogoro inapokuwa imetatuliwa, mnapokuwa mmefikia win-win, kuna hatua inayofuata, mbili zinazofuata. Hatua hizi ni za uponyaji. Hizi hatua za uponyaji. Ya kwanza, omba msamaha. Omba nini? Msamaha. Na ninachozungumza hivi, kuomba msamaha sio kwa mwanamke tu, wala sio kwa mwanamume tu, ni yoyote anayekosa. Au hata katika kuongea unaweza kuwa mwanzoni hukuwa mkosaji, lakini katika yale maongezi ukawa mkosaji. Kwa mfano, katika mfano ule wa Alice, kweli Alice hakuwa amekosea, lakini kitendo chake cha kunyamaza na kutunza hasira ilikuwa ni kosa kwake. Kwa hiyo katika mtazamo wa huu mgogoro wa hii familia, Alice anapaswa kuomba msamaha kwa sababu kwanza alimsemesha vibaya mume wake na alimhukumu bila kujua.
Lakini mume wake ana nafasi yake pia kuomba msamaha, kwa sababu alimchukulia, siku hizi wanasema amenichukulia poa, si ndio mnasema? Amenichukulia tu hivi hivi kwa sababu aliona kama sipo, yani kama ni kivuli. Alipaswa kunieleza mke wangu nitachelewa. Au si tulijua kwamba alijieleza mume wake kwamba wafanyakazi walikuwa wamepunguzwa, na kila anapokaribia kuondoka bosi analeta kazi, na kazi zote zilikuwa zinasema haraka. Kwa hiyo ikabidi akae na yeye kibarua kisiote nyasi, alinde kibarua chake. Alikuwa na sababu nzuri. Kwa hiyo alipaswa tu kusema. Kwa hiyo ana nafasi ya kuomba msamaha pia. Yakobo sura ya 5 fungu la 16 linasemaje? Tusaidie kusoma pale.
Neno la Mungu linasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana, pate kuponywa.
Ndio. Asante sana.
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Akifanyaje? Asante sana. Kwa hiyo tuungamiane na kusameheana inatusaidia sana katika mahusiano. Ukisikia kuungamiana, Biblia inasema ukweli, wala tuisipindue. Hakuna mila na desturi hapa ndani. Si mnaona? Kuungamiana. Wanaume walio wengi kuomba msamaha si rahisi. Si rahisi. Anasema nitakufa na tai shingoni, au atajua. Unajua ninachokizungumza hapa juu ya kuomba msamaha sio kumtoa out ili ajue kwamba umesikitika ulichokifanya, wala sio kumnunulia kitenge, mnanisikia vizuri? Wala sio kumnunulia saa au zawadi ili ajue kwamba hapa yuko sorry. Hapana, ni kuitamka lile tatizo ulilofanya kwamba samahani mke wangu, hapa kwa kweli nilikosea. Ulitamka vizuri. Na ndivyo hata Mungu anapotarajia useme, Mungu tusamehe dhambi zetu zote. Zipi? Taja ulioifanya. Na Mungu anajua umetambua kosa. Kutoomba msamaha kwa wanaume walio wengi, na kuna wanawake wachache pia ambao wanafanya hivyo. Kutoomba msamaha ni kiburi. Ni kiburi cha kutotaka kushuka, ni ego. Na hii kiburi mnajua kwamba kilimtoa shetani wapi kikampeleka wapi. Mwanzo wa dhambi nyingi ni kiburi. Nataka kuambia wale samahani niwasema wanaume jamani. Si hili na kwani nimewasingizia sana katika hili? Mbona wanajibu wanawake jamani? Lakini baba nimewasingizia. Tuseme ukweli tu, Nimewasingizia kidogo. Haya, sawa, nimekubali. Sawa, nimekubali. Lakini nachotaka kusema ni hiki kwamba kuomba msamaha hakukufanyi uwe mnyonge wala hakukufanyi uwe duni. Badala yake anayeomba msamaha ni mtu mwenye nguvu, kwa sababu anajiamini, anajua kwamba ninaomba msamaha na sipungui mahali popote, ninabaki kama nilivyokuwa. Si huyu ana nguvu kwamba nimeomba msamaha lakini sitakuwa mwanamke, nitaendelea kuwa mwanamume na mimi ni baba katika familia hii. Si huyu ana nguvu? Lakini yule anayehisi kwamba nikiomba msamaha hapa ni inferiority complex, kwa sababu hujiamini kwamba unaweza kuendelea kuwa mwanamume ndani ya nyumba baada ya kuomba msamaha. Kwa hiyo wanaume imara ni wale ambao wana uwezo wa kuomba msamaha tena asiwe na shida. Kwa hiyo swali muhimu hapa sio kumuuliza, sio kusema kwamba hivi umekosea wapi, kujiulizia mwenzako alipokosea. Jiulize wewe, hivi nimekosea wapi? Na kwa hiyo sema samahani, tafadhali nisamehe. Inapaswa kusemwa na kila mmoja. Lakini baada ya hapo sasa kuna hatua ya 7 ya kutatua migogoro. Ombeni pamoja na kuombeana. Mnapoomba pamoja kuna vitu vingi vinayeyuka. Kiburi kinayeyuka, dhambi inayeyuka, upendo unachipuka, maelewano yanarudi na mwanzo mpya unakuja. Kwa hiyo kuomba pamoja ni kitu cha muhimu sana kwa wanandoa. Kuomba pamoja na kuombeana.
Wanandoa wanaomba pamoja wanadumu pamoja kwa sababu Mungu anakuwa pamoja nao. Mnapoomba pamoja mnasuluhishana ninyi kwa ninyi, lakini mnasuluhishana na Mungu pia. Sasa sehemu ya pili nataka kuambia kuhusiana na mgogoro mwingine ambao unahitaji kutatuliwa. Huu ni mgogoro mkubwa, mgogoro wa migogoro yote duniani. Na huu mgogoro tunaambiwa katika kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 59 fungu la 2. Katika mgogoro huu kuna pande mbili. Ni mgogoro kati ya Mungu na mimi, ambapo tumetengana. Na kitu ambacho kimekuja katikati kinaitwa dhambi. Dhambi imekuja ikakaa kati yangu na Mungu. Ninapatanaje na yeye? Na tunamjua mleta dhambi ni yule Ibilisi alileta dhambi. Alipoileta akaileta katika bustani ya Eden. Katika Edeni Mungu alikuwa amewapatia amani wale wanandoa wa kwanza. Walikuwa na furaha, hawakujua matusi, hawakujua kejeli, hawakujua uchoyo, hawakujua kutoelewana, kila kitu kilikuwa safi. Lakini dhambi ikaleta mgogoro kati ya mume na mke, na kati ya wanandoa na Mungu, hata kati ya watoto ikaleta migogoro. Kwa hiyo kila mtu akazaliwa akiwa mwenye dhambi. Wewe na mimi sisi ni wenye dhambi, hatuna namna, tuna dhambi na tukawa tumetengwa na Mungu. Kwa hiyo tunahitaji namna ya kutatua migogoro. Kitabu cha Warumi sura ya 5 fungu la 10 kinasema kwamba sisi tulikuwa maadui wa Mungu. Ndivyo Biblia inasema. Pata nafasi usome. Biblia inasema kwamba tulifanywa maadui na Mungu, dhambi ikatufanya maadui. Kwa hiyo huu ni mgogoro mkubwa sana. Bora ukosane na wanadamu, lakini kukosana na Mungu hali sio nzuri, ni mbaya kabisa. Sasa leo nina habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Nina habari njema ya uwezo wa Mungu wa kutatua migogoro kati yake na sisi viumbe vyake, hasa wa sayari hii na malimwengu mengine ambayo hajamuelewa Mungu kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo katika migogoro hii tulipokuwa tukiangalia wanandoa wanapotatua migogoro ile yao saba, wanashirikiana wote wote, kila mmoja anafanya. Lakini katika hii habari ya Mungu ni tofauti aise. Yaani Mungu anafanya sehemu zote sita, amini tano zote, sisi ile ya sita tu moja anatuachia tunafanya. Si Mungu ni mzuri? Sehemu ya migogoro yote anashughulika yeye, bila sisi hatuna sehemu kubwa, ni moja tu ambayo tunafanya. Sasa tuangalie ni namna gani ambavyo Mungu anajaribu namna ya kutupatanisha. Hatua ya kwanza ni kwamba Mungu alipoangalia akaona huyu mwanadamu yuko hatarini, amepotea milele, mahusiano yake na mimi hayawezi kuletwa pamoja, maana Mungu ni mtakatifu na mtakatifu na mwenye dhambi havikai pamoja. Nitamletaje huyu mwanadamu tukae pamoja? Mungu akafanyika mwili. Kitu cha ajabu sana. Soma Yohana wa kwanza, Yohana sura ya kwanza fungu la kwanza. Hebu soma.
Naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndio. Napenda sana hili fungu. Yaani linatoa utata wote kwamba Kristo ni Mungu. Mungu aliyechukua asili ya mwanadamu. Fungu la 14 linasemaje?
14 anasema, naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Ndio. Asante. Amina. Huyu Mungu kufanyika mwili ni pazo ambayo mimi na wewe hatuwezi kulieleza vizuri. Ni gumu. Lakini Mungu Mwenyezi akawa mtoto mchanga asiyeweza kujiweza, anayetegemea, akazaliwa Bethlehemu, mahali duni. Ni upendo wa namna gani? Upendo usio kifani.
Huu ulikuwa ni ufumbuzi namba 1 wa Mungu. Hapa mwanadamu amefanya kitu? Mnanifuata? Mwanadamu amefanya kitu hapa? Nyie mnasemaje? Kuna sehemu yote mwanadamu amefanya? Hapana, ni Mungu tu amefanya. Maana hata Mariamu kupata ujauzito hakuna alichofanya. Kwanza amepata hajaolewa, ili ijulikane kabisa kwamba hakuhitaji kuolewa ili kuzaa mtoto. Haya, cha pili, baada ya huyu Yesu kufanyika mwili, Mungu kufanyika mwili, hatua ya pili alikufa msalabani. Akafa kwa ajili ya wenye dhambi, kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Kitabu cha Isaya kinasema sura ya 53 fungu la 5 anasema alijeruhiwa kwa makosa yetu na kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje? Tumepona. Suluhisho lote hili msalabani alikuwa peke yake akiufia ulimwengu. Hakuna mwanadamu alimsaidia. Hata waliotundikwa msalabani kwa shida zao wengine walikuwa wakimsimanga. Kwa hiyo mimi na wewe tungekufa milele kwa ajili ya dhambi zetu, lakini kwa upendo wa Yesu alikufa badala yetu, upendo usio kifani. Na tukimkubali Mwokozi wetu huyu, yeye anatusamehe kabisa na kutupatanisha na Mungu na kujaza roho zetu amani. Na hiki ndicho tunachotamani kuwa nacho. Lakini kuna la tatu pia ambalo Mungu peke yake alifanya. Hili baada ya kutoa maisha yake msalabani kwa ajili yetu, maisha yake yametupatia nafasi ya pili ya kupatana na Mungu. Lakini sasa kwa bahati mbaya, kila siku tunafanya dhambi, tunaanguka tena. Ni wangapi wenye dhambi kama mimi ambao kila kunapokucha anafikiri yuko sawa, kesho tena ameanguka? Wapo humu ndani au ni mimi peke yangu? Mpo eh? Unaanguka, unajikuta kwamba umeanguka tena, umefanya dhambi. Kuna tumaini unapokuwa umeamka, umeanguka. Mungu alilifanya hili nalo, ana ufumbuzi kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana ufumbuzi kwa kila tatizo, kwa kila mgogoro. Waebrania sura ya 4 fungu la 14.
Iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu.
Amina. Fungu la 16.
16. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Aha. Ndio. Asante sana. Kwa hiyo sihitaji kwenda kwa kuhani mwingine, wala sihitaji kwenda kwa kasisi kusema kwamba nisaidie kunipatanisha na Mungu, nimefanya dhambi. Mungu eti anasema tunaweza kwenda na kukikaribia kiti cha rehema sisi wenyewe, na Kristo ni kuhani mkuu. Hili anafanya tena. Ninaweza kuzungumza na Mungu kwa ujasiri kupitia kwa Yesu ambaye ni mwombezi wangu, na Kristo ananipa rehema. Bwana Yesu asifiwe. Hii tena ni ufumbuzi mwingine. Lakini ufumbuzi namba 4 anaofanya ni huu. Kwa kifupi, kama tulivyosema jana, hivi karibuni Kristo atakuja tena. Hii ni hatua ya 4. Yesu anakuja tena. Haleluya. Anakuja tena, maana kama angefanyika mwili akazaliwa, halafu akafa msalabani, halafu akatupatanisha, halafu asije, kuna raha gani tukiendelea kuwa humu? Hakuna raha. Kwa hiyo kuja kwake ni ufumbuzi mwingine ili tuweze kukaa na Mungu tena. Kwa hiyo Wathesalonike sura ya 4 fungu la 16 anasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na tarumbeta ya Mungu. Atakuja, ataitimiza ahadi yake ile tuliyoisoma jana katika Yohana 14 fungu la kwanza mpaka la 3, akisema kwamba nitarudi tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mfanyeje? Muwepo. Anataka tuwe naye.
Akija, kama tulivyojifunza jana, tutamsikia, tutamwona na tutaguswa na utukufu wake. Anakuja. Anakuja. Kwa hiyo Kristo anaporudi, tunaenda kuhitimisha. Kristo anaporudi sasa, kuna mambo ya ajabu yatatokea. Mambo mengi. Na tutasoma haraka haraka na msomaji hapa. Jambo la kwanza, watu wa Kristo waliokufa watafufuliwa. Nakumbuka tulivyozungumza jana. Hebu soma ili tujue kabisa ni Biblia inasema, sio mimi hapa. Watafufuliwa, kuna ufufuo. Fungu la 16.
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Ndio. Watafufuliwa. Asante. Watafufuliwa kwanza. Hilo neno la kwanza ni la muhimu sana. Ina maana kuna wengine watafufuliwa mara ya pili. Kingine ambacho nakisema katika fungu la 17 ni kwamba kweli kutatokea ufufuo wa wenye haki waliokufa katika Kristo, watafufuliwa. Lakini kuna watakaokutwa hai. Wale watakaokutwa hai watahamishwa, watanyakuliwa. Soma 17.
17.
Ndio.
Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani.
Ndio. Kuna kunyakuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Na hivi
Hilo linatosha. Nitaka tu tuhakikishe katika Biblia kwamba Biblia inasema kuna kunyakuliwa, kuna kuhamishwa kwa walio hai.
amen.
Walio hai na waliokufa wote wanaungana, lakini waliokufa katika Kristo na walio hai katika Kristo. Na kitu kingine, wale wa Kristo wakinyakuliwa wanaenda wapi? Biblia inasema eti watakaa miaka 1000 mbinguni. Hawana haraka. Mbinguni. Ufunuo 20 fungu la 4 anasemaje? Ndio, la 4.
Kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu. Nao hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao.
Ndio. Ndio.
Nao wakawa hai, wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000.
Kwa kila mwenye dhambi liko tumaini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba maisha unayoishi sasa hivi sio lazima ukose uzima wa milele, kwa sababu kuna mpatanishi, kuna uzima. Lakini pia kwa kila mtakatifu ambaye atakuwa mbinguni ana historia nyuma yake. Pamoja na huyu mama aliyekuwa anaangalia wengine, na yeye alikuwa na machafu yake. Kwa hiyo miaka 1000 watu watakuwa wanajibu maswali kama haya. Anaenda akiangalia, anasema mbona yule simuoni? Anaangalia maswali yanajibiwa, maana kumbukumbu zipo miaka 1000, ili watu wajiridhishe, waone Mungu alivyo mwenye haki. Kwa hiyo kitu kingine, Wathesalonike sura ya kwanza fungu la 7, Wathesalonike wa pili fungu la kwanza mpaka la 7 mpaka 9, anasema wale watu wa shetani watakao kuwa wako hai, wale watakao sema milima tuangukieni, tulisoma jana, tustiri na uso wake, watakutwa hai kweli watu, lakini watakufa hapo hapo. Wasubiri ufufuo wa ngapi? Wa pili, baada ya miaka 1000. Na wale watu wa shetani waliokwisha kufa miaka nenda rudi, wale tuliowazika na waliozikwa zamani zamani, wengine mpaka tumezika juu ya wengine, maana palishasahaulika, wote wataendelea kulala, wataendelea kulala. Mnakumbuka kile kisa nilichowaambia? Watasikia sauti ya parapanda nyingine, lakini wanaambiwa na jamaa ambaye ana sauti isiyo na upendo, sauti ya kutisha, anasema jikusanyeni tukauteke mji, ambaye ni nani? Shetani. Wakati mji ukishuka, Shetani atakuwa amekaa katika ile ninakwenda haraka, unaweza ukaandika hayo mafungu kwa sababu muda wetu umekaribia kwisha. Shetani atakuwa amefungwa miaka 1000 mpaka ikiisha sasa anafufuka, na wenye dhambi wale wote wa karne zote wanakanyagana, wanaamka na unyonge wao, hamna kubadilishwa, wanaamka na hasira zao na maugomvi yao na uchafu wote waliokuwa nao, wanaamka maana hamna kubadilishwa. Hawa ni wenye dhambi. Wanapoamka wanaamka na chuki zile zile, wanataka kuuteka mji. Lakini jambo la tano ambalo Mungu analifanya kwa ajili yetu pia, si amekuja, hilo ni jambo la nne, lakini kuna utatuzi mwingine wa mgogoro anaofanya Mungu, na huu ni ufumbuzi mkubwa. Mungu atamwangamiza shetani na ataangamiza dhambi na kuumba paradiso ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Ufumbuzi wa hali ya juu wa migogoro. Na mwisho wa miaka 1000 watu wa Kristo na jiji watashuka na mambo mapya yanaanza. Ufunuo 21 fungu la pili.
Biblia inasema, nami nikauona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi arusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Ndio. Ndio. Ndio, ametutengenezea paradiso mpya. Na kama tulivyozungumza katika ile Ufunuo sura 20 fungu la 5, watu wa shetani watafufuliwa, alafu wataangamiza shetani. Atapiga vita ya mwisho. Atajaribu, huwa anajaribu siku zote, lakini ni kushindwa. Ataangamia shetani, dhambi na wenye dhambi wataangamizwa. Ndivyo Ufunuo sura 20 fungu la 10 mpaka 15 anavyosema, na Mungu ataumba mbingu mpya na nchi mpya. Ufunuo sura ya 21 fungu la kwanza. Tusomee hilo fungu.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena.
Mungu ametutayarishia. Hiyo pia mwanadamu hakuna anachokifanya, ni Mungu tu peke yake anayefanya. Kwa hiyo Mungu amechukua hatua zote tano peke yake. Kama mtazikumbuka, naomba niwakumbushe tu tukumbuke vizuri. Hatua ya kwanza, Mungu alifanya nini kutatua mgogoro wa dhambi kati yangu na yeye? Mnakumbuka vizuri? Mungu alifanyika nini? Mwili. La pili akafanyaje? Akatufia. Ni Mungu tu peke yake anafanya. La tatu, anatupatanisha na Mungu. Tunapoanguka bado tu kuna ufumbuzi. La nne, anarudi tena. Umeandika vizuri notes, nimefurahi sana. Atarudi. La tano anachokifanya ni nini? La tano kama mnalikumbuka, anafanyaje? Pale hamkupapata. Atafanyaje? Atamwangamiza shetani, ataangamiza dhambi na wenye dhambi, halafu anatuumbia paradiso mpya, mbingu mpya na nchi mpya, kila kitu ni kipya anatutengenezea. Kwa hiyo inabaki moja tu ya sita, na hiyo ni mimi nafanya. Kwa hiyo Mungu baada ya kuchukua hizo zote sita, wewe na mimi tunapaswa kuchukua hatua moja tu. Tano, tunachukua hatua moja tu ya sita. Warumi 12 fungu la kwanza anasema hivi: basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye nini? Yenye maana. Ni hilo tu Mungu analitaka. Tuyatoe maisha yake kwake. Mambo mengine yote tumwachie, anayatengeneza yako katika uwezo wake. Lakini kuna ambalo Mungu hana uwezo nalo, ni kutufanya, kutulazimisha kuiacha dhambi na kwenda kwake. Anatuita lakini hatulazimishi kwenda kwake. Kwa hiyo jioni hii ya leo nataka tuangalie kwamba kwa kuwa Yesu alitoa maisha yake kwa ajili yangu, ni lazima nitoe maisha yangu kwake pia. Natoa maisha yangu kwake. Lakini Ninapojisalimisha kwa Mwokozi wangu, yeye ananipa msamaha, nguvu na amani. Lakini pia napatanishwa na Mungu pamoja naye milele. Lazima tutoe ahadi. Kama kweli umekuwa ukifuatilia, tumeangalia migogoro ya familia, lakini tumekuja kuangalia mgogoro mkubwa wa ulimwengu. Tunatoa ahadi gani kwake? Yapo mambo makubwa matatu. La kwanza ni kuchukua hatua 6 za kutatua migogoro ya ndoa. Wale wanandoa mlioko hapa, ni wangapi wanasema kwamba Mungu nisaidie zile hatua 6 nizichukue ili nyumba yangu iweze kuwa salama? Hiyo ni mikono yenu. Mungu awabariki sana. Lakini lipo lingine ambalo si kwa wanandoa tu, ni kwetu sisi wote. Kristo amechukua hatua 5 kutatua mgogoro wa kiroho. Niko tayari kuchukua hatua ya 6 leo. Na hii ni kujitoa kwake, kumwachia maisha yangu ayatawale, nikubali yale yote aliyonifanyia, niwe wake na wake milele. Na kwa kuwa alitoa maisha yake kwa ajili yangu, na yatoa maisha yangu kwake sasa hivi. Ni akina nani wanataka kutoa maisha yao kwa Yesu sasa hivi? Amen, amen. Hata mimi nayatoa maisha yangu upya kwa Yesu. Na leo tunataka kufanya ombi la pekee, na ninahitaji ni mwite mchungaji Fue uje kuomba hapa. Tutakuwa na maombi, utatuombea makundi matatu. Kwanza, tupo wanandoa ambao tunahitaji Mungu atusaidie tufanyie kazi yale mambo 6 ya kutatua migogoro. Atusaidie. Hao watu basi wasimame. Na mimi pia niko hapa hapa na nimesimama na mimi na wanandoa wengine. Mchungaji utuombee kama kuna lolote, Mungu atupatie hekima ya kufanya hayo. Hata kama leo huna mgogoro, kesho utakuwa nao. Tunahitaji Mungu atusaidie. Lakini lingine tumetambua kwamba Kristo amechukua hatua 5 za kutatua migogoro yetu. Ameitatua yote, na mimi nataka kuchukua ile hatua ya 6 tu. Nataka kujitoa kwake upya, kuanzisha maisha ndani yake. Huyo mtu naye asimame. Kama kuna mtu anahitaji kupeleka maisha yake kwa Yesu upya. Mungu awabariki sana. Na labda kati yetu hapa kuna anayesema kwamba mimi kujitoa kwa jumla jumla hivi, mimi kwa kweli Mungu ananijua na kuna jambo jingine la ziada nataka kulifanya, na hili sasa wewe ndio unayelijua na Mungu, na unahitaji maombi special kabisa, kwamba haya ya jumla hapana, unahitaji ombi special na Mungu, na hutalitaja hapa, hatutaji, ni Mungu tu unamtajia. Yupo mtu ambaye ni wa namna hiyo, anahitaji ombi. Okay, basi Pastor Fue tuongoze kwa ombi.
Haleluya. Baba yetu na Mungu wetu, tunakuambia asante kwa ajili ya jioni hii. Imekuwa ni jioni ya pekee, jioni ya kutatua migogoro, na tumejifunza namna sita maalum ambazo mimi na wewe tunaweza tukazipeleka msalabani na migogoro ikatatulika. Tusaidie, okoa familia zetu. Migogoro hii inasababisha nyumba nyingi zisiwe na amani, zisiwe na amani kati yetu sisi wanadamu, lakini kati yetu sisi wanadamu na Mungu. Kwa hiyo tunakusihi na tunakuomba, nenda ingia kwenye moyo wa kila mmoja aliyesimama na kusema anataka msaada kwako kwa ajili ya kujiweka mikononi mwako kusudi migogoro hii itokomee mbali. Tusaidie Mungu wetu, maana tunakutegemea wewe.
Na kati yetu kuna vijana wako wa kiume na wa kike, kina baba na kina mama, ambao wanajitoa upya leo. Maisha ya jana hayana faida yoyote. Maisha mapya ya leo ambayo yako chini ya uongozi wako ndio maisha ambayo tunayoyataja. Nenda kafinyange maisha ya zamani, ondoa, tupatie maisha bora ambayo hayana migogoro pamoja na wewe.
Amina.
Na pia kuna ambao wana mambo ambayo hauwezi kumweleza mtu waziwazi, lakini wanataka kukuambia wewe. Mungu wa mbinguni, watu wa namna hiyo ingilia kati. Kuna wengine labda ni migogoro ya ndani kabisa ya ukoo, migogoro ya kifamilia, migogoro ya kazi, migogoro ya biashara, migogoro ya kudhulumiwa, migogoro ya kusingiziwa, migogoro mbalimbali. Kuna mtu anaweza akawa na jambo ambalo hawezi kusema hapa, lakini wewe Mungu unaweza kumfanyia. Katika mikutano hii tunaomba fanya hata na yale ambayo hayajatajwa, maana wewe ni Mungu ambaye tunakutegemea. Lakini ule mgogoro mkubwa wa dhambi ikome katika maisha yetu, kusudi tuwe na nafasi katika uzima wa milele. Tunaomba katika somo la leo, ile mji mzuri ambao umetuandalia, watu ambao watakao kwenda mbinguni, sisi wote tulioko hapa, lakini na ndugu zetu na familia zetu wawe tayari kwa ajili ya uzima wa milele. Tunashukuru sana kwa somo la leo. Tupatie tena masomo mengine kesho. Tupatie kualika marafiki, ndugu zetu na jamaa waje wapate hiki kitu cha pekee sana. Huu ni mkutano maalum sana, tufanyie baraka zinazotoka mbinguni, maana tunakutegemea. Asante kwa waliokuja, endelea kuwabariki na tubariki tunaporudi, tunapoenda nyumbani, tupatie jioni njema sana. Tunaomba na kushukuru katika jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amina.
Naam, bila shaka umeweza kubarikiwa na somo zuri hili ambalo limekujenga vizuri katika nyanja ya familia, lakini pia nyanja ya kiroho. Lengo hasa ni kuweza kuamka na kumfuata Yesu Kristo kwa ajili ya marejeo ya mara ya pili na kufuata yale ambayo ameelekeza. Nikome hapa siku ya leo. Niweke miadi ya kukutana na wewe katika siku ya 6 ya mikutano hii. Karibu ubarikiwe, endelea kufuatilia kile tunachokiweka katika akaunti yetu ya YouTube ya Hope Media SNC.